Vizuri, si ndio? Nilikosea, mnaelewa, nikashuka, yeye akapanda kwa pointi moja. Lakini angalia furaha ya leo. Anasema kwamba leo michongo michongo kwamba Clement Mzize amepewa pasi. Blaza, ukiangalia Yanga, unaiangalia Yanga kubwa, unaiangalia taifa la Tanzania.
Allah, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nisikilize taratibu, naomba nisikilize. Ukizungumzia Yanga kwanza, unaizungumzia kwa sauti kuu.
Allahu akbar, Allah.
Unaizungumzia Dar es Salaam ngapi?
Hapana.
Inamaanisha kwamba ni timu. Naomba nisikilize kitu kimoja. Wewe umezungumza. Tumezungumza ndugu yangu.
Sijazungumza bado.
Sisi hatutoi noti mfukoni. Sisi tunafanya vitu vitendo. Ndugu zangu, labda nikwambie kitu kimoja.
Mawigi.
Kwa siri nikupe. Waliwaahidi Kagera kwamba fanyeni mfanyavyo.
Hapana.
Mkishinda kushinda, basi hata suluhu kuna dau nene. Naomba nisikize ndugu naomba niseme kitu kimoja.
Mawigi. Mawigi au unavuka mipaka Mawigi.
Labda ni hapa kitu kimoja. Nisikilize. Ndugu zangu,
Unavuka mipaka lakini.
unajua unacheza na mtu ambaye hajiamini. Kwamba ndio maana nikasemaje kila mmoja acheze mechi zake.
Kwanza tengua kauli Mawigi.
Mnaelewa? Leo nisikize kwanza kitu kimoja. Hiyo mvua ilionyesha hiyo.
Asikusikilizi.
Naamini nisikilize.
Yako, mvua yako.
Hiyo mimi na mvua inavyonyesha, hii mvua kaleta Mwenyezi Mungu.
No.
Sisi watu wa Yanga, nisikilize.
Sio Mwenyezi Mungu analeta Yanga.
Sisi watu wa Yanga hatuamini shirki, ila tunamwamini Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Na ndio maana matokeo yetu yanayokuja tunakubaliana nayo. Tukikosea tunajifunza, tunapambana na tuna matumaini kwamba tunafanya vizuri.
Sawa mzee wa wigi, mzee wa wigi.
Nisikilize kwa makini. Niliteleza akanizidi kwa pointi moja.
Na bado anaweza kuteleza.
Lakini nisikilize, lakini leo mechi yangu naicheza, yeye kaenda kuicheza.
Na bado.
Yeye anacheza mimi.
Mimi sijacheza.
Ngoma Kimakone na kucheza Mzalamu wapi na wapi?
Hapana.
Unaelewa? Kwa mimi ninachozungumza, nisikilize kitu kimoja, ninachozungumza.
Bwana wewe usijitetee.
Kila mmoja kama hivi ndugu mmoja, tunaomba nikwambie kitu kimoja. Ligi yetu ilikuwa nafasi ya 10, ikaja ikapanda nafasi ya 6, mpaka sasa hivi namba 4. Sawa, kwamba nyinyi waandishi mnapambana kwa kuisupport timu ya ligi ya NBC ya Tanzania. Mnaelewa? Lakini kuna watu kama hawa ambao wenye misekule yenye degedege, ambao wenye minyoo naweza nikasema. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa mashabiki wa Simba hawajui kusoma na kuandika. Niwape taarifa tu hiyo.
Ni kweli, sawa.
Mnaelewa? Sasa nimekubali.
Okay, ngoja. Kwamba unajua huyu mzee Mawigi anaongea sana. Na akiongea sana mwisho siku anavuka mipaka. Hawezi kusema kwamba eti Yanga ni timu ya nchi, hapana.
Of course.
Sawa, niwaambie mpaka sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan jicho lake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, Mama Samia.
Ita mama, ita mama kwa sauti, mama.
Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu, jicho lake kubwa, ngoja, kipenzi chetu, jicho lake kubwa liko kwa Simba Sports Club, kwa sababu ngoja mkunuka, kwa sababu ndio timu pekee ambayo ipo katika michuano ya kupanda nayo kwenda nje.
Mama. Kipenzi cha Yanga, kipenzi cha Yanga. Loser.
No.
Loser.
Sawa, we Yanga sasa hivi, nisikize vizuri, Yanga sasa hivi akipanda ndege aenda Buchosa.
Tunazungumzia loser.
Simandurie, akipanda ndege aenda Buchosa, akipanda ndege anaenda kule Mbeya. Hawezi kupanda ndege kwenda nje. Ndugu yake msemaji wao kapanda ndege juzi kwenda kupanga huko draw, na kuambia ilikuwa mabango kila kona. Tafsiri yake nini? Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kupanda ndege kwenda huko. Hapandi tena ndege. Niwaambie, Yanga amepambana leo na ameshinda leo, ila Simba Sports Club kesho, mimi malaika wa Simba nina mwali wangu kesho na pati langu, naenda kuoa mke ambaye anaitwa Christina. Simaduri, anaitwa Christina. Yule amesema sisi anaenda kutuchezea, sisi tunaenda kumfirinyinya na tunaenda kula asali mbele ya familia yake yote. Na baada ya kumalizika, hamna mwandishi.
Ndugu mwandishi.
Na baada ya kumaliza, ngoja, baada ya kumaliza Christina kesho mimi mechi kisha namchukua Christina na naye hapa kama mke wangu.
Ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi.
Simaduri, watake wastake, Tabora hawezi kunishinda mimi.
Ndugu Ndugu mwandishi, shikilia hapo hapo. Na ndio maana nikasema kitu kimoja. Kila mmoja acheze mechi zake. Nazungumza kwa maana nyingi, kwa maana kubwa sana. Ukizungumzia mpira, tuzungumzie mpira ndani, usizungumzie mpira kwa maneno. Nazungumza kwa nini? Kwamba hao wazee wa noti washaanza kutengeneza kwanza niambie kitu kimoja. Yaani ilibidi kwanza mechi ya leo aanze Simba kucheza.
Maneno ya kushindwa hayo.
Nisikilize kwa makini. Ilibidi mechi ya leo aanze Simba kucheza, lakini mwisho wa siku tukaja kuomba Yanga anacheza. Lakini sisi ni watu wa vitendo. Tunakubaliana na yote. Sisi tunasemwa, sisi tunatukanwa, tunafanywa kila hali na matukio ya hatari. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini ipo siku watu watakuja kuadhirisha kwamba hii ndo Yanga tunaizungumzia, hili ndo timu la nchi, hili ndo timu la Tanzania.
Mimi namaliza.
Nisikilize, sijamaliza kwanza, naomba kitu kimoja.
Manywele. Nataka nimalize niondoke.
Hawa washaanza kudanganywa danganywa na kina Mangungu, viongozi wao ambao hawajui chochote. Kitu kidogo washaona wakianza kuandamana, oh nyinyi mashabiki bora, oh nyinyi tunamleta Max Nzengeli. Max yuko kwenye timu ya raha. Max analipwa mshahara mzuri. Max analala sehemu nzuri. Max anafanya mazoezi ipasavyo.
Sawa.
Sisi mashabiki wa Yanga ngoja kwanza sijamaliza.
Namaliza. Nataka nimalize niondoke. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote mjue kwanza, neno la kwanza, malaika wa Simba kesho Mjiandae kwa ajili Jumatatu, waandishi wa habari wote nchi mzima, sawa, kwa ajili ya kusherekea na kuja kusherekea ndoa yangu, sawa, la kwanza dhidi ya Christina, sawa, na Christina.
Ndo na Christina Shusho, Christina nani?
Christina, sawa, Christina msemaji wa Tabora, mechi baada ya kumalizika kesho naoa, sawa.
Msemaji wa Tabora mama ntilie yule.
Lakini sasa ngoja, ami sijui, ami sijui, mimi sijui.
Yule si mama ntilie nani mnapika ile chakula? Taarifa tunazo kwa sababu yule mama umemtoa kwenye sehemu yao kupika, wamtoka mwandishi.
Ah, sawa. Lakini mimi hanihusu. Ngoja, hatujamaliza bado. Lakini ndugu waandishi wa habari niwaambie, sawa, niwaambie Yanga sasa hivi hawana uwezo kuongea na Simba, wananuka midomo. Kwa hiyo mimi sasa kuongea na watu wa Yanga.
Wewe unamaanisha mimi nanuka mwandishi. Sasa
Watu wa Yanga wote wananuka midomo sababu gani? Wanaongea na Simba sio sababu ambao tunashiriki michuano kule ya kupanda ndege kwenda nani? Kwenda nje.
ndugu
Level ya sisi.
Malaika, Young Africans sasa hivi wako kileleni mpaka mtakaposhinda mechi ya kesho, na nyie ndo mtapanda kileleni, lakini sasa hivi kilele ni cha Young Africans.
Kelele cha nini?
na kwa ushindi wa magoli manene.
Alafu hakuna maumivu makali ndugu waandishi wa habari, niwaambie na Tanzania wote. Kama unakaa kileleni kwa masaa, alafu mwanaume anacheza anakaa nafasi yake, haya ni maumivu makali mno. Mwache Yanga apige pati leo na masaa haya 12 kesho, sawa, tunamaliza, tunaamka tu, Simba anaenda kuchukua point 3 na magoli yake kibao, na magoli yake kibao. Na msemo wangu nasema Simba mchezo wake anachukua, anaweka bam.
Naomba kabla hujaondoka nizungumzie kitu kimoja. Sisi mashabiki wa Yanga, sisi sawa, sisi tuko kwa ajili ya kupambana, sisi hatuko kwa ajili ya kutoa noti.